Bana, acha nikuelekeze jambo kwamba BASATA Tanzania ndiyo wenye dhamana kusimamia maadili ya wasanii na kuhakikisha kwamba sanaa yetu inafika pale tunapopahitaji. Karibu sana kwenye Instagram update. Mimi naitwa Modizo, twenzawa sasa, twende pamoja mzee. Karibu kwenye usafiri ambao unaendeshwa na dereva mahili mwenye leseni za kuendesha maloli, mwenye leseni za kuendesha maburudani. Sasa karibu sana, naitwa Gwamodizo. Bana, kupitia akaunti ya BASATA Tanzania, wasimamizi wa haki za wasanii na kuhakikisha kwamba sanaa yetu inapiga hatua, wametoa pongezi zao bana kwa wasanii wa mziki wa Tanzania. Nazungumzia Nandy, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Sasa BASATA wameposti kupitia akaunti yao ya Instagram, wameandika BASATA ya wapongeza Diamond, Rayvanny na Nandy kushinda tuzo Marekani. BASATA ikiwa ni msimamizi na mratibu wa kazi za sanaa nchini, linatoa pongezi za dhati kwa wasanii Nandy, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kwa ushindi wa tuzo ya African Entertainment Awards USA 2019 kwenye mabano AEA USA na kuliletea taifa heshima. Hii ni ishara kwamba wasanii wetu wanakubalika, wasanii wetu wanakubalika ndani na nje ya Tanzania. Hivyo basi ushindi huu uwe na fursa ya kupanua wigo wa kazi zao kuingia katika soko la kimataifa. Imetolewa na kitengo cha habari na mawasiliano BASATA. Waka hashtag pale Diamond Platnumz official, Nandy, Rayvanny, Clouds FM, EFM Tanzania, Block 89, Wasafi underscore FM underscore 88.9. Sasa wako washikaji ambao wamedropisha komenti zao humu ndani kwenye hii posti ya BASATA. Kuna Baraka Mutuzi anasema kaonyesha fire kwa sababu alichoposti BASATA fresh sana, lakini kuna jamaa anaitwa Mangabila 5 yeye amehashtag, ameuliza kwamba Lily Ommy sio msanii au atambuliki na BASATA mbona hujamuelezea hapo? Ni kama anawaambia BASATA hivi Lily Ommy sio msanii eh? Na hata kama sio msanii mbona mjamuelezea hapo? Of course Lily Ommy ni radio presenter kutoka Times FM ambaye aliingia kwenye kile kinyang'anyiro na aliibuka kidedea pia naye na kuchukua tuzo kurudi nayo Bongo. Lakini Lily Ommy mwenyewe ambaye anatumia hivyo hivyo Instagram akaja akamjibu mshikaji Mangabila 5 akasema, alafu eti imeandikwa na kitengo cha habari na mawasiliano BASATA, kitengo chao habari ya kijui kuwa kuna mwana habari mwenzao ameshinda tu, ameshinda na tuna safari ndefu sana, ila sio kesi barida dash dash. Maana yake hata meneja anayesimamia kazi za sanaa na wasanii aka hashtag Babu Tale naye haujaonekana mchango wake. Sasa Babu Tale naye pia alikuwa ni msimamizi kugombea kwenye hivyo vitu vyao huko kwenye hiyo michongo ya African Entertainment huko nchini Marekani. Sasa Lily Ommy pamoja na Babu Tale ni moja ya watu ambao wamechukua tunzo pale kwa kategori tofauti tofauti, lakini BASATA wamewasahau hawa, ndio maana wanadropisha komenti zao. Sasa huo ni mchongo ambao umepostiwa na BASATA, na sisi Kaskazini Mix tunasema shout kwa Lily Ommy, kwa Babu Tale, Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Nandy kwa kuwakilisha taifa letu la Tanzania kwenye michongo hiyo ya Africa Entertainment USA huko, na mmefanya poa. Sasa hii ni hatua kubwa sana nyingine kwa taifa la Tanzania. Mimi naitwa Gwamodizo kutoka Kaskazini Mix, na hii ni Instagram update. Unaipata sehemu moja tu, ni Kaskazini Mix.